Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 5. Nitaanza ule mstari wa 25 na kuendelea. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingia na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sasa tunaona hii ni kisa cha huyu mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda mrefu sana wa miaka 12, halafu akadhamiria ndani yake ya kwamba nitakapoligusa lile pindo la vazi la Yesu nitapona. Sasa kulikuwa kuna mchanganyiko kidogo pale ambapo Yesu anaona mguso wa imani, lakini mitume wao wanaona miguso yote kama ni sawa. Na ndio maana aliposema ni nani aliyenigusa vazi langu, wakamjibu wakamwambia, angalia, tuko na watu wengi hapa, watu wengi katika mahali unapotembea wanakugusa, hata mimi mwenyewe nimekugusa. Sasa utaulizaje ni nani aliyekugusa? Lakini Yesu hakuanza tena kuongea kwa sababu alijua hawaelewi mguso ambao anauongelea. Yeye mwenyewe akaanza kuangaza na kutafuta ni nani yule aliyenigusa. Yule mama akaamka, akaona hapa huyu tayari ameshajua muunganiko uliopo kati ya nilivyogusa na nilivyopokea. Akasema ni mimi hapa Bwana. Yesu akamwambia, sikia, imani yako imekuponya. Akasema enenda na uwe mzima na msiba wako usitokee tena. Na mara hiyo akaendelea na kuwa mzima, mtu aliyekuwa akiumwa kwa miaka 12. Kuna kitu hapa nataka tujifunze katika ulimwengu wa roho. Mungu hupendezwa na matendo ya imani. Watu wengi wanamwamini Mungu lakini hawana matendo ya imani. Huyu mama si kwamba alimwamini tu Mungu, bali alienda kufanya tendo la imani. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, kwamba imani inapata nguvu pale ambapo pana matendo ya imani. Na Mungu huangalia tendo la imani, halafu huwa anajibu sawasawa na lile tendo la imani. Watu wengi wanasema namwamini Mungu, lakini wanaangalia mazingira, halafu wanamtaka Mungu aje kwenye mazingira yale, wamuone Mungu kwenye yale mazingira. Ni kinyume na kanuni ya Mungu. Ukitaka kumuona Mungu lazima utoke kwenye mazingira umwangalie yeye, halafu yeye aachilie uponyaji, yeye aachilie amani, yeye aachilie ushindi. Nilikuwa najifunza siku moja kwenye kile kitabu cha Yohana pale ile sura ya 3, unakutana na maandiko yanasema ya kwamba kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo Yesu Kristo ameinuliwa ili kila atakayemwangalia Yesu Kristo apate kuponywa. Kumbe hata kipindi kile ukifuatilia hiyo stori ya wana wa Israeli walivyomtenda Mungu dhambi, halafu Mungu akaruhusu nyoka wawang'ate sana pale jangwani, halafu walivyotubu Mungu akatengeneza nyoka wa shaba akamning'iniza pale, akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba mning'inize pale. Mtu aking'atwa na nyoka asiangalie kidonda alichong'atwa, wala simwangalie nyoka aliyemng'ata, amwangalie nyoka wa shaba, halafu atapokea uponyaji.
Alafu anakuja maandiko anakuja kueleza ya kwamba Yesu pia ameinuliwa kama alivyoinuliwa yule nyoka wa shaba pale jangwani, ili kila anayeumwa asiangalie mateso yake, kila anayepitia uchungu asiangalie uchungu wake, amwangalie Yesu. Halafu anapomwangalia Yesu ule uchungu wake unaondoka. Sasa tofauti ni kwamba watu wengi wanaangalia uchungu, watu wengi wanaangalia mazingira, wanaacha kumwangalia Yesu. Na ndicho kilichomtokea Petro. Petro anamwona Yesu anatembea juu ya maji, halafu anamwambia kwamba je, waweza niruhusu nije? Yesu akamwambia njoo. Halafu Petro akanyanyua hatua ya kwanza, akapiga juu ya maji, ya pili akapiga, ya tatu. Halafu ghafla akaamua kuiangalia mazingira na kuanza kuwaza, hivi inawezekanaje mtu kutembea juu ya maji? Mara baada ya kuangalia mazingira, Biblia inasema akaanza kuzama. Halafu Yesu akaja akaambia, ni kizazi chenye imani haba. Anaeleza kwa habari ya imani kwamba kumbe imani inaweza ikamfanya mtu atembee juu ya maji. Kumbe kuna namna ambapo ukiangalia mazingira, ukiangalia logic za dunia hii, ukaangalia vitu vinavyoenenda katika dunia hii, hauwezi kufanikiwa, hauwezi. Lakini unamwangalia Mungu, yeye Mungu ndio anaachilia neema. Nilikuwa naongea siku moja na partners wetu wale wa Mlima wa Maombi, nikawa nawafundisha kitu kimoja, nikawa naambia, unajua Mungu amewainua ninyi kuwa partner, kwamba kama Mungu anavyomuinua mtumishi wa Mungu asimame kuwa mtumishi, anaachilia mafuta ya utumishi. Kama mimi hapa nimeinuliwa niwe mtumishi, sijainuliwa kuwa partner, nimeinuliwa kuwa mtumishi. Kwa hiyo yale mafuta ya kitumishi yanaachiliwa ndani yangu. Lolote nalolitamka mbingu inaachia, lolote naloliongea mbingu inasimama kwenye kinywa changu. Yaani kila neno naloliongea mbingu inalithibitisha. Nikisema pokea uponyaji, nikisema barikiwa. Zamani kuna mtu mmoja alikuwa aliniambia kwamba naathiriwa sana na maneno machache ambayo nasema kwamba barikiwa, lakini anajikuta baada ya kulisikia hilo neno muujiza unatokea, kwamba kila neno linathibitishwa kwenye kinywa changu. Nikisema inuliwa, unainuliwa kwa sababu ya yale mafuta yaliyoachiliwa ndani yangu kama mtumishi. Sasa nikawa naongea na partners, nikawa nasema vya kwamba ninyi mmeinuliwa kwa ajili ya kusimama kiuchumi na Mlima wa Maombi. Nikawa nasema hivi, Mungu amewainua ninyi kama partners, apitishe fedha kwenu ili zile fedha zije huku kwenye Mlima wa Maombi. Nikawa nawafundisha kwamba Mungu ni roho, yeye anatumia watu. Kwa hiyo ninyi amewainua ili mtumike kwa ajili ya kuleta fedha kwenye madhabahu. Nikawa naambia hivi, msije mkaanza kufikiria kutumika partner kwa mshahara wenu. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba mshahara wako ndio Mungu atautumia hapo tu. Kama ataamua kuutumia mshahara, ataleta muujiza kwenye huo mshahara kiasi kwamba apitishe na yeye za kwake hapo. Lakini Mungu anataka mtu mmoja atakayesema nipo tayari, halafu yeye anapitisha fedha kwa huyo mtu. Lakini huyo mtu asiangalie mazingira kwamba atasema nipo tayari kisa ameajiriwa, kwa sababu siku utakapofukuzwa kazi utasema sipo tayari. Kumbe ulikuwa unamtumikia Mungu kupitia ile fedha uliodhani ya kwamba ni ya mshahara ndio ya Mungu. Nikamwambia Mungu hatendi kwa staili hiyo. Ukikubali kwamba mimi Mungu nataka nitumike kwenye ufalme kupitia fedha, Mungu umeinuliwa kwa mtumishi kwa fedha, Mungu anakubariki. Anakubariki, fedha zinakuja nje ya utaratibu, nje ya utaratibu, kwa sababu yeye ni Mungu na yeye anahitaji utayari. Kwa hiyo nikawa najaribu kueleza hawa partners kwamba Mungu anahitaji utayari, hahitaji fedha zako, hahitaji umkadirie utatumika kwake kwa namna gani, kwa sababu ya ile fedha ulionayo ni nje ya utaratibu. Mungu ukishasema niko tayari, maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, halafu yeye anasema anainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwamba Mungu yeye atatuma watu, ataleta mazingira, atatengeneza mazingira ya fedha kukujilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kuwa partner wa mlima maombi, kwamba Mungu nataka fedha zipite kwangu. Sasa nikawa nawaambia hivi, kiwango unachotaka kukipanga usipange kiwango kinachoendana na mshahara wako, kwa sababu utakuwa haupo kwenye imani. Nikamwambia panga kiwango ambacho uko tayari. Ni kama vile mtu unavyotaka kutumwa sehemu, alafu Eneo una space kiasi gani? Wale watu wanaotoka Marekani huko nje huko wanajua wanavyokujaga kwenye ndege, unapima mzigo, wanajua kuna space kiasi gani, kuna kilo kadhaa. Kama mtu anataka kukuagiza mzigo lazima aulize, kuulize vipi, kuna nafasi huko? Je, zimezidi zile kilo? Wanakuwaga zina kilo 23, zimezidi kilo 23. Kwa kiwango cha utakachosema kwamba zimebakia kilo 10, na yeye mtu anakuletea mzigo wa kilo 10, anambia naomba umpelekee shangazi yangu kule Tanzania ama kule nchi fulani. Wananielewa hao wanaokaa huko. Kwa hiyo kwa kiwango kile utakachokuwa na space ile ambayo Mungu anasema, Mungu nipo tayari kupeleka fedha kwenye kazi ya Mungu, kama kila mwezi natamani nipeleke milioni 5. Yaani hiyo ni space ambayo wewe unajiwekea, halafu Mungu anaileta kwa kadri ya ulivyosema, kwa sababu ni imani. Yamkini mshahara wako ni 300,000, lakini unasema mshahara wangu ni 300,000, lakini natamani kupeleka kwenye kazi ya Mungu milioni 5. Kwa hiyo unapewa sawa sawa na jinsi ulivyoamini. Kwa imani na tendo la imani ndilo linaloleta muujiza ndani ya mtu, kwamba Mungu amekuchagua wewe uwe nani na unatumika kama nani. Kama vile Mungu ambavyo anatumika kwangu, mimi namtumia Mungu kwa imani kwenye nafasi yangu, na wewe mtumie Mungu kwa imani kwenye nafasi yako. Usiangalie mazingira. Nilikuwa nacheka sana siku moja nilipokuwa nasoma maandiko. Kuna mtu mmoja aliyekuwa akiombaomba katika lango la kuingilia hekaluni. Halafu akawa anapita anaomba kwa miaka mingi, anaomba pale na anaomba msaada. Halafu akapita wakina Yohana wakapita pale na Petro nadhani wakapita pale, yule bwana akaendelea kuwaomba na wale. Sasa wale wakasema sikiliza, umejichanganya. Sisi Mungu hajatuinua kwenye fedha kama mapartners wengine. Mungu anawainua kwenye fedha, lakini mimi Mungu ameniinua kwenye huduma, kwenye mafuta ya kuhudumia. Sasa yule bwana akamwambia, akasema sikiliza, umejichanganya. Sisi sio wale tunaohusika na fedha, sisi tunahusika na uponyaji. Akasema sikiliza, sisi hatuna fedha mifukoni mwetu, tulicho nacho ni hiki, simama na ondoka. Kwa yule bwana akasimama na kuondoka, akapokea uponyaji. Alikuwa nadhani anaonana na watu wenye fedha, lakini kumbe Mungu ameachilia mafuta kwa kila mtu. Mwingine amemwachilia kwenye fedha, mwingine amemwachilia kwenye huduma na upako na mambo mengine kadha wa kadha. Najaribu kueleza jinsi uone jinsi ambavyo Mungu anataka sasa kutembea kwenye imani sawa sawa na jinsi ambavyo anakutumia kwenye vile viwango, anakutumia kwenye ile hali, lakini pia hata kwenye shida yako, kwenye shida yako unayoipitia, imani yako ndio itakao kuokoa. Angalia mazingira mengi, Yesu alipendezwa na imani, alipendezwa na tendo la imani. Kumbuka yule akida mmoja akaja akamwambia Yesu, ninaomba umponye ndugu yangu, mponye. Akasema hivyo, okay, sawa, subiria tunaenda wote. Lakini katikati Yesu akamwambia, yule bwana akamwambia, yule akida akamwambia, sikiliza, mimi mwenyewe ni kiongozi, ni askari, na mimi nipo chini ya mamlaka, ninayo mamlaka. Nikimwambia mtu nenda, anaenda, nikimwambia mtu rudi, anarudi. Akasema na wewe pia sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno na mtumwa wangu atapona. Yesu akageuka akawaangalia wanafunzi wake akasema, sikiliza, katika Israeli sijawahi onana na imani kubwa namna hii. Akasema pokea sawa sawa na kuamini kwako. Mtumwa wake kule akapona. Matendo ya imani. Hivi tunatembea kwenye matendo ya imani. Mtu mmoja jana, ukiona vitu visa viwili vikanikuta jana nikafurahi sana. Kisa cha kwanza, kuna mtu mmoja amenipigia kutoka Katavi akaniambia hivi, mchungaji, tumepewa namba hii na watu kwamba tukuone wewe utatusaidia. Nikamwambia sawa. Akasema ndugu yetu amepagawa na mapepo na hali yake ni mbaya, wamemshikilia huko nyumbani, tunaomba uponyaji. Nikamwambia Yesu yupo atamponya. Akaniambia akasema, sasa sikia baba, naomba nichukue bodaboda haraka haraka niende nikamwekeshe simu halafu apoke, maana mimi niko mbali kidogo. Nikamwambia sikiliza, kwani kuna utofauti gani wewe ujirani wa huyo mtu na mimi naomba niko mbali? Kuna yote ni yale yale. Nikamwambia sikiliza, ambia usubiri nichukue. Nikamwambia usichukue pikipiki, tulia. Nikamwambia hebu tulia kwanza, tulia tulia. Nikamwambia tulia kwanza basi unisikilize. Nikamwambia naomba niombe. Akaniambia sasa niko, nikamwambia naomba niombe. Nikaomba naye. Nilivyoomba dakika moja nikamwambia kwa jina la Yesu ninaamuru apokee uzima na hiyo hali isirudi tena. Nikasema amen. Yule bwana akaathiriwa na mambo mawili. La kwanza, mchungaji kaomba dakika moja.
Hata moja haijafika. Hilo ni athari ya kwanza. La pili, mchungaji amekataa nisiende kule nikamshikishe simu yule bwana. Nikamwambia sasa sikiliza, hebu naomba upige simu. Roho Bwana kipindi anasema na mimi juu ya yule mtu alivyoathiriwa, nikamwambia piga simu. Akapiga simu. Nikamwambia waulize ni dakika gani mgonjwa amepokea uponyaji. Akapiga simu. Akasema hivi, akanirudia akasema, mchungaji, wamesema dakika hizi hizi 5 hizi mgonjwa amenyanyuka, yuko vizuri, sasa anakula chakula. Nikaambia hivi, umeamini? Yuko ni mchungaji. Jamani, haya mambo haya. Nikasema sio haya mambo haya. Nikamwambia Mungu ni roho. Mungu ni roho. Yeye hujua zaidi. Yeye hujua zaidi. Sasa baada ya hapo tukio la kwanza likapita. La pili, kuna mtu mmoja akanipigia, ni mama mmoja akanipigia simu jana. Akaniambia, mchungaji, nimelisikia hilo neno la kutoa fungu la 10. Nataka sasa nianze moja kwa moja na nitapigana na kila kitu nihakikishe fungu la 10 nalitoa. Sasa akaambia, na leo natarajia kupata hela yangu, lakini japo ni ndogo nataka nitoe fungu la 10. Sasa alipochukua ile fungu la 10 anataka kwenda kutoa, wadeni wakaja wakaanza kumng'ang'ania, wanataka hela. Sasa amekaa mbele ya wale wadeni, halafu ananipigia na mimi simu. Anambia, mchungaji, angalia watu wamenizingira hapa, wanataka hela zao, wakati mimi nimeshika fungu la 10. Mimi bora basi bwana, watakachofanya wafanye, mimi naenda kutoa fungu la 10. Akaondoka. Sasa alipoenda kutoa fungu la 10, maanake aliuliza, mchungaji unasemaje? Nikamwambia unachokiongea ni sawa. Alipoenda kutoa fungu la 10, hapo hapo ile sadaka yake ilipokuja, kipindi ile sadaka hata sijajua ni ya nani, Roho Bwana akaanza kunipa maelekezo, akasema tabiri juu ya mtu huyu. Alafu nikaanza kutabiri. Nilipoanza kutabiri, ile sadaka ya fungu la 10 iko pale, nikaanza kuyatabiria maisha yake. Nikaambia ninaona uzima. Mungu anasema ndio, na iwe hivyo. Nikaambia naona kuinuliwa kwake kutoka level moja kwenda level nyingine. Mungu anasema ndio, na iwe hivyo. Nikaendelea kutabiri kwa muda mrefu sana. Sasa najaribu kuangalia kwa nini Mungu alianza kuniambia nitabiri kwa muda mrefu sana kule mama. Kwa nini aliruhusu mambo mengi niyaseme? Ni kwa sababu ya tendo la imani. Kuna nyakati ambazo Mungu haangalii unafanya nini. Mungu anaangalia unatenda nini na kwenye mazingira gani. Watu wengi wamekoseshwa kwa sababu ya kuangalia mazingira, halafu anajikuta anaondoka. Kuna namna Mungu anataka kukuinua, anataka kukutoa kwenye level moja. Sikia, kabla Mungu hajakutoa kwenye level moja ya uchumi kwenda kwenye level nyingine, atakuletea vitu vitakavyopima matendo ya imani. Kabla Mungu hajakupeleka kutoka kwenye afya, kwenye ubovu wa afya kwenda kwenye afya njema, atakuletea matendo ya imani. Aone imani yako ikoje, aone imani yako imekaa sawa, aone. Nakumbuka kuna kinyakati zile za nyuma tulipokuwa tukiununua ule mlima wa maombi, niliita wito kwa kila mmoja kuhusika kuununua ule mlima. Halafu kuna mtu mmoja yeye alienda kuichukua akiba yake. Alivyoichukua akiba yake akaambia mchungaji, kuna akiba yangu hii ninaileta kwa ajili ya kununua mlima wa maombi. Na mara baada ya kuitoa ile akiba yake akashuhudia, akaambia mchungaji, imekuja fedha ambayo imenitoa kwenye hali ya umaskini, imenipeleka kwenye hali ya utajiri. Yaani huyo mtu alihamishwa completely mpaka hivi leo ninavyoongea. Anasemaga mchungaji, huniambii chochote juu ya kumtolea Bwana. Kwa sababu gani? Alijaribiwa. Na haya mambo tunayaona, Ibrahimu naye alijaribiwa. Alijaribiwa, alafu Mungu akamwambia, Ibrahim sikiliza, nilikuwa nakujaribu nione kama utanitolea mwanao wa pekee. Alafu akasema hivi, usimchinje huyo mwanao, kondoo yule, kilichokuwa nataka nikiangalie nimekiona, ya kwamba hakika wewe unanipenda, kwa maana umenitolea mwanao wa pekee. Na ndio maana anaitwa Ibrahim baba wa imani. Alimwamini Mungu, hakuangalia mazingira. Mazingira ni chanzo cha kuturudisha nyuma, kutokupokea miujiza yetu. Kuna watu hawajahama kutoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine kwa sababu wanaangalia mazingira, wanaangalia mazingira, wanaona kama mazingira ni magumu. Kuna mtoto wangu wa kiroho moja ni askari, halafu akawa ananiambia, alikuja kipindi akaniambia, akaambia mchungaji, nimekuwa ni mtu wa kudharaulika sana. Yaani wote tuliokuwa pale kwenye hiyo kambi pale, wote tuliokuwa kwenye ile nani bachi moja, wenyewe wanajua wanavyotamka hapo, wote wamepandishwa vyeo. Lakini mimi nashangaa mpaka hivi leo mchungaji, sijawahi pandishwa cheo. Yaani hapa wenzangu wote, yani ninakuwa ni mtu wa kudharaulika. Wenzangu wote wamepandishwa, mimi peke yangu sijapandishwa. Nikamwambia sasa, sikiliza, Mungu ni roho, naomba nitamke. Nikatamka. Mara baada ya kutamka, Akanishuhudia ndani ya wiki kama mbili, akanishuhudia akaniambia, mchungaji, namshukuru huyu Yesu, nimeambiwa nipeleke barua makao makuu. Na mara baada ya kupeleka kule, akashuhudia akaniambia, mchungaji, nimepandishwa cheo, nimewekwa kwenye cheo ninachostahili. Huyu Mungu ni wa ajabu. Nikaambia sikiliza, na bado ni mwanzo wa neema ya Bwana ndani ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anatenda kwa kadri ya mtu mmoja atakapoweza kusimama na kuinua matendo ya imani. Kwenye kile kidogo ulicho nacho, Mungu anataka kuona tendo la imani. Anataka kuona ukimwamini yeye pasipo kuangalia mazingira. Mungu akubariki sana kwa ajili ya muda wetu. Na malizia hapa, lakini nitaendelea na haya mafundisho ya imani kuendelea kumjenga mtu, na najua katika hili Bwana amesema na wewe, na kuna mtu mmoja Mungu amesema naye. Nataka nimshukuru Mungu sasa kwa ajili yako unapoenda kuanza kazi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu, mfalme wa amani. Nakushukuru kwa jinsi ulivyo mwema na mwaminifu, mfalme. Ninajua kuna namna unasema nasi na kutuimarisha katika imani. Tutembee katika imani, tutembee katika ushindi. Roho Mtakatifu, asante, maana utazidi kutuongelesha, utazidi kutupa tafakari zitakazotuimarisha kwenye imani. Roho Bwana, wengi tumeangalia mazingira na tukaangamia. Roho Mtakatifu, tuwezeshe, tupiganie, tushindie, Mungu aliye hai, tuweze kutembea katika kukuangalia wewe na tusiangalie mazingira, tukaishi katika matendo ya imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema, ukatembee kwenye ushindi, na siku yako iwe ya baraka na kuinuliwa. Siku yako ikawe yenye milango iliyo wazi, na siku yako ikawe ni ya neema sana. Mungu wangu akubariki, na mara utakapotaka kujiambatanisha ibada hii kwa sadaka, basi utatuma sadaka yako ya kujiambatanisha na ibada kwa namba zetu za lipa namba, ile Vodacom lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Lakini pia unaweza ukasema nimezoea namba zile zile, basi utatuma kwenye namba za kawaida ambazo ni 0744 98 25 17 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.